Ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa ni nguzo katika timu yangu. Siwezi kuzungumzia mafanikio hayo madogo niliyapata bila kumtaja huyo na kutaja na wenzake wote walioshughulika kikamilifu. Kwa kuwa umemtaja huyo, basi tumzungumzie huyo. Ni kweli ni kwamba ni mmoja ya vijana ambao wametoa mchango mkubwa kwa timu yetu kutoka sehemu ilipokuwa mwanzo na mpaka ilipomalizikia. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao naamini ni wazuri na namuombea huko anakokwenda, basi akaendelea kufanya vizuri zaidi ya vile amefanya kwetu, kwa sababu anakwenda kwenye timu ambayo ina majukumu ya kitaifa ambayo atakuwa mchezaji wa kimataifa, na naamini kabisa kwamba ana deserve kweli kusajiliwa Simba kutokana na uwezo aliokuwa nao.
Yaani uzuri wake huo na uwezo wake kivipi hapo kocha Juma Mgunda? Manake kuna wengine wanasikia uzuri tu uwezo wake. Hebu tufafanulie kidogo mwalimu.
Unajua, unapomzungumzia mchezaji humzungumzii yeye kama yeye, unamzungumzia majukumu ya position anayocheza, jinsi gani anavyoyamudu. Sasa yeye kwa mchezaji kwa Victor ni mchezaji ambaye katika eneo ambalo analocheza, katika nafasi anayocheza, ni mchezaji ambaye anamudu nafasi ile vizuri, hasa mnapokuwa mnahitaji kitu au pale mnapokuwa sasa mnataka kulinda kitu, ndipo utakapomuona kwamba uzuri wake ni upi. Kwa hiyo ni mzuri hata mnapotafuta kitu, na ni mzuri pia wakati sasa mmeshapata kitu mnakilinda. Kwa position yake ya midfield ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana mchango mkubwa kwa timu yoyote kama watamtumia ipasavyo.
Vipi nidhamu yake nje ya uwanja? Je, AKPAN ni wale wale?
Mimi nataka niseme kitu kimoja, sijui huko kingine, lakini kwa muda mfupi niliokaa naye, kwanza ana discipline, full discipline. Unajua kuna discipline ya kuiga na kuna discipline ambayo ni mtu ni ya kwake. Sasa ukimwona mtu anajiheshimu yeye mwenyewe, anaheshimu watu wengine, anaheshimu kile kitu ambacho tumemleta katika timu. Kwa mfano sisi, anaheshimu ile kazi iliyomleta Tanga akawa mchezaji wa Coastal Union. Sasa ukimwona mtu anaheshimu kazi yake kwa nidhamu ya hali ya juu ndani na nje, utajua kabisa kwamba jamaa yuko committed ya kazi yake. Hilo ndio naweza kusema 100% kutokana na muda nilivyomuona nao na alivyokuwa. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa ana malengo yake na ana kitu anakitafuta. Kwa hiyo kwa ujumla nidhamu yake ni nzuri, ni mchezaji ambaye anajituma wakati wote, na akikwambia kwamba leo mwalimu, mimi sijisikii, nimechoka, mwache. Yaani hadanganyi. Kwa hiyo anataka kufunza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli anajua wajibu wake na discipline yake kutokana na kazi yetu ya mpira na uzoefu niliokuwa nao, basi ni mmoja kati ya wachezaji wenye discipline nzuri sana.